Siku ya leo tunafanya uchaguzi wa kura za maoni kuchagua madiwani wa viti maalum kwenye wilaya yetu ya Ubungo yenye majimbo mawili ya kiuchaguzi, lakini pia na tarafa mbili. Ni faraja kwangu kuona wanawake wengi wamejitokeza kuchukua fomu kuomba nafasi hii. Kwa tarafa ya Kibamba walijitokeza wanawake 30, lakini kwa tarafa ya Ubungo wamejitokeza wanawake 21. La tukakaa vikao vya mchakato. Tunajua chama chetu ni kina michakato. Kwa hiyo majina haya yalipita ngazi mbalimbali, tukianzia kwetu kwenye ngazi ya wilaya, lakini baadaye mkoa wa Dar es Salaam, na hatimaye majina haya yalienda secretariat ya CCM Taifa, na wakaturejeshea majina 17, 11 wakiwa tarafa ya Magomeni, lakini wanawake 6 wakitokea tarafa ya Kibamba. Lakini pia nimewaasa watakaopata nafasi hii basi wakawatuwakilishe wanawake wa Ubungo kwenye baraza la madiwani. Uchaguzi huu ni mara ya pili kwa wilaya yetu tokea ipatikane wilaya ya Ubungo 2017. Kwa hiyo tulifanya uchaguzi wa mara ya kwanza 2020, tuliwapata madiwani watano, watatu wakitokea jimbo la Kibamba, tarafa ya Kibamba, wawili wakitokea tarafa ya Magomeni jimbo la Ubungo. Na leo tumeifanya uchaguzi kwa mara ya pili sasa tokea wilaya yetu iundwe, na imani tutapata viongozi wazuri, waliochukua fomu wote ni wazuri. Tulitamani hata wote waende, lakini kutokana na idadi kwa uchaguzi wa leo inabidi tuwapate madiwani kutoka tarafa ya Magomeni watatu, alafu kutoka tarafa ya Kibamba wawili.
Zoezi linaenda vizuri, hakuna rabsha, na naamini wajumbe wanaendelea kupiga kura kuchagua wanawake ambao wanawaamini wawakilishe kwenye udiwani wa viti maalum. Zoezi hili ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ya kujaza fomu. Hatua ya pili ilikuwa vikao vya kujadili na kuteua wagombea. Zoezi la tatu ni kura ya maoni. Lakini baada ya kura ya maoni, zoezi la mwisho ni vikao vya uteuzi ambao vitateua sasa wagombea wetu ambao watakuwa ndio madiwani wateule ambao watasubiri baada ya uchaguzi. Tukishinda kata zetu zote na Mheshimiwa Rais akapata kura nyingi, basi tarafa zote zitakuwa na madiwani wa viti maalum kutoka Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo ndio tunalitegemea zaidi. Wito wangu kwa wana CCM waliojitokeza kuchukua fomu, lakini wale ambao wameteuliwa baada ya uchaguzi washirikiane kwa pamoja wote kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi.